Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026 ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Malawi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Kenya dhidi ya taifa la Burundi, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kugawana alama 1-1 ukiwa ni mchezo wa kundi F. Fahamu tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna nyota wa kimataifa ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara katika timu ya taifa ya Burundi na Kenya ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mechi hii ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia 2026. Fahamu kwa upande wa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Saido Ntibazonkiza ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha Burundi ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Kenya, lakini Duke Abuya mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Ihefu ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha Kenya, na bila kumsahau Nathan Nahimana golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo naye pia ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Burundi ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Kenya. Sasa fahamu mchezo huu tunaona matokeo ni sare ya bao 1-1 na timu ya taifa ya Kenya ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao kupitia Duke Abuya, mchezaji anayecheza klabu ya soka ya Ihefu Soka Club. Lakini tunashuhudia katika dakika 85 Abdalla Sudi mchezaji wa Burundi aliweza kuisawazishia timu ya taifa ya Burundi, na tunashuhudia kwa upande huu mchezo huu mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu hizi zimeweza kutoshana sare ya bao 1-1, na tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kunako msimamo wa kundi F anayeongoza ni Ivory Coast ambaye amecheza mechi tatu akiwa na alama 9. Katika nafasi ya pili yupo Gaboni ambaye amecheza mechi tatu akiwa na alama 6, lakini Kenya na Burundi, Kenya yupo katika nafasi ya tatu akiwa na alama 4, huku nafasi ya nne ni Burundi ambaye amecheza mechi tatu akiwa na alama 4. Tuambie katika comment section kwa upande wako kucheza kwa Saido Ntibazonkiza, wewe kama mshabiki wa Simba ili umelipokea vipi? Kisha like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe Saido unamfuatilia ukiwa maeneo gani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.